Zawadi jarida hili la CBC limechapwa hapo ndani, na tumepewa zawadi jarida hili la idara ya elimu limechapwa hapa ndani, na tumepewa zawadi pia kalenda imechapwa hapo ndani, na kitabu kile cha kiko hapa, hiki hapa nimepewa zawadi pia kitabu hiki hapa kimechapishwa hapo ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hatua hii ambayo Mungu ametuwezesha kufika. Napenda tu niseme hivi, maaskofu na wajumbe wa halmashauri kuu na sisi sote ambao tuko hapa, katika historia ya dunia hii tunayoishi sasa, mashine ya kwanza ya uchapishaji iligunduliwa na kuanza kazi rasmi mwaka 1400 Ujerumani, ambayo mgunduzi wake ni ndugu yetu Jonathan Gutenberg. Huyo ndio aligundua uchapishaji, na kitabu cha kwanza kuchapishwa mwaka huo kilikuwa ni Biblia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni Biblia. Na mnakumbuka kwamba hiyo ilileta mapinduzi makubwa sana. Kugundulika kwa mashine ya kisasa ya uchapishaji ilileta mapinduzi makubwa sana katika Ukristo duniani, kwa sababu sasa wanadamu wa dunia waliweza kusoma Biblia wao wenyewe kwa kuwa nazo wao wenyewe. Maana katika mfumo ule wa zamani isingekuwa rahisi mtu kuoni Biblia na kuwa nayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo walikaa nayo wale makuhani tu, na watu wakasoma na kusomewa. Lakini mnakumbuka mwaka 1517 ndio ilitokea Reformation. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni mwa mwaka wa 500. Mnakumbuka Martin Luther, thesis zile 95 alizoziandika, na msingi wa yale maandiko yote ya Martin Luther ilikuwa moja, wokovu ni kwa neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini jamani? Ya imani, ni kwa neema ya Mungu. Na msingi wa thesis zote 95 zile ilikuwa ni kwamba kila muamini anaweza kuwa mtumishi. Kila muamini anaweza kuwa nini jamani? Mtumishi wa Mungu, na akatumiwa na nani? Na Mungu. Sio lazima makuhani tu, sio lazima watu rasmi tu ndio wanaweza kutumiwa na Mungu. Yaani priesthood of all believers ndio ilianzia pale. Alafu msingi wa andiko lake la tatu ilikuwa ni kuhusu swala zima la neno la Mungu linatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Kuwa msingi wa nini jamani? Wa imani na fundisho, sio mapokeo ya madhehebu, sio mapokeo ya dini. Na yale mambo na vile thesis zile zikafika kwenye printing press. Jamani, Bwana asifiwe. Na machapisho yale yakachapishwa yakaenea dunia nzima. Na kule kuenea kwa machapisho dunia nzima ndiko kukachochea moto wa Reformation, matengenezo ya kanisa dunia nzima na mabadiliko ya kanisa dunia nzima. Jamani, haleluya. Na ule moto ule. Kwa hiyo printing press, publishing house ndiyo iliyosambaza Reformation duniani na kuchochea Reformation duniani. Jamani, haleluya. Maana yale maandiko yaliandikwa na watu wakajisomea wenyewe, na lile wimbi likaendelea likaendelea.
Mpaka mwaka 1900, usiku wa kuamkia mwaka 1901, mwalimu pale Topeka, pale Kansas pale, anawaambia anakwenda huyu Parham kwenye chuo kile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda huko anawaambia wenzake, anasema sasa nataka wanafunzi msome Biblia, na kutoka kwenye Biblia mtuambie kwamba mmeona nini matokeo ya mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Huo msingi wa kuambia someni Biblia alafu muone matokeo ulianzia kule kwenye mwaka wa 1500. Jamani, haleluya. Na wale wakasoma wakagundua kwamba kumbe msingi wa ujazo wa Roho au matokeo kujaza kwa Roho ni kunena kwa nini jamani? Kunena kwa lugha mpya. Na mwaka huo sasa ile jioni yake imefika kupokea mwaka mpya 1901, wakiwa kwenye ibada kusubiri mwaka mpya, mama yule Agnes Ozman akasema, jamani, sasa mimi naomba mniwekee mikono nifanye nini? Nijazwe. Yule mama akasema sisi hatujajazwa. Wale wengine wale wakiwepo na mwalimu mwenyewe, si hatujajazwa, tutakuwekaje mikono wewe Agnes? Akasema nyie niwekeeni tu mikono mimi nijazwe. Walipomwekea mikono, Mungu bariki kweli, Roho akashuka. Mama akanena kwa nini? Akanena kwa lugha. Jamani, haleluya. Aliponena kwa lugha ndio pale wimbi likaanza pale mpaka mwaka 1005 Azusa Street. Lile wimbi likaenea mpaka majimbo yote Texas wapi, mpaka ikafika kule Azusa Street. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. William Seymour mnafahamu, na yeye ana historia yake ambayo hatuna muda hapa kuieleza. Azusa Street pale Roho anashuka. Baadaye lile wimbi kutoka mwaka ule lilidumu kwa miaka 14. Lile wimbi likaendelea, likaendelea. Baadaye kukawa na makanisa ya Kipentekoste yamesambaa kila mahali. Makanisa ya Kipentekoste, kila mtu kibanda chake pale, kibanda chake pale, kibanda chake pale, cha dhehebu lake pale. Mwisho akasema jamani, mbona tumetawanyika mno? Kila mtu kuwa peke yake tutakufa. Kwa nini tusitafute kuungana? Jamani, haleluya. Ndio wakakutana sasa kule Arkansas mwaka 1914. Walikuwa kama 300 tu hivi. Walipokutana pale Arkansas ndipo wakasema kweli tuungane, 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 tuungane. Mtu ambaye anataka kujitenga na wenzake huyo ni mshamba. Watu walijitenga wakashindwa. Kaa humu TAG uko salama. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako acha ushamba, unataka kujitenga kwenda wapi? Wenzako walishajaribu hiyo ikawashinda. Wewe kaa humu uko salama. Bwana asifiwe. Unataka kutoka TAG uende wapi? Acha ushamba. Bwana asifiwe. Ndio akasema basi tujiite Assemblies of God. Assemblies of God ikafanya nini? Wakasema sasa Assemblies of God ilipozaliwa, tutasambazaje huu Pentekoste haraka duniani? Ndipo pale pale mwaka huo huo wakaanzisha Gospel Publishing nini jamani? House. Na Gospel Publishing House wakasema Martin Luther alitumia machapisho kuchapisha yale mambo na kuyasambaza haraka. Na hiki tulichopokea sisi ni reformation juu ya reformation. Nasema ni reformation juu ya reformation. Ni matengenezo juu ya matengenezo. Ili tuyasambaze haya lazima Gospel Publishing House ianze. Na mwaka huo huo Gospel Publishing House ikaanza. Jamani, haleluya. Na Gospel Publishing House ndiyo ikawa sasa chombo cha machapisho kikuu cha Wapentekoste duniani. Na machapisho yakaenda dunia nzima. Na leo Pentekoste tunakaribia watu bilioni 1 duniani. Jamani, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi sana kwa Upentekoste wetu. Sasa na sisi kwa neema ya Mungu, ndiyo maana mpango huu wa moto wa uamsho ukasema kwamba ili uamsho huu usambae haraka kila mahali, lazima tuwe na Mungu aibariki Revival Publishing House. Amen.
Mungu aibariki TAG. Amen. Mungu awabariki wafanyakazi hawa. Amen. Na Mungu aibariki idara ya elimu. Amen. Nawatakia baraza jema maalum la waangalizi. Amen.